Naam, namna hiyo basi, mara baada ya kupata tafakuri, mara baada ya taarifa ya habari na mara baada ya kusomewa taarifa ya habari, ikiwa ni awamu ya pili na ya mwisho katika kipindi hiki cha Jambo Tanzania. Hii ni awamu ya pili, awamu ambayo inatufanya tunajidai tukiwa mahali hapa chini ya udhamini mkubwa kabisa wa Chuo Kikuu cha Kimataifa cha Kampala kilichopo hapa Dar es Salaam. Kwanza tupate ujumbe kutoka kwa mdhamini wetu, alafu tutarejea hapa na nitakwambia mgeni niliye naye kwa siku ya leo na yapi tutakayoyazungumza.
Je, wewe ni mhitimu wa kidato cha 4 au cha 6 au ulishasoma ngazi ya cheti au diploma kwenye chuo kinachotambulika kiserikali na NACTE? Chuo Kikuu cha Kimataifa Kampala nchini Tanzania kilichosajiliwa na kutambuliwa na NACTE, TCU na bodi za kitaaluma wanakukaribisha kwenye nafasi za masomo Oktoba 2019, 2020 katika ngazi ya cheti, diploma na degree kwa kozi za biashara, sheria, ualimu, information technology, sayansi ya jamii na human resource management. Maombi yote yanafanyika bure kwenye tovuti ya chuo ambayo ni www.kiut.ac.tz. Kwa maelezo zaidi fika chuoni Gongo la Mboto, Dar es Salaam au wasiliana nao kwa simu namba 0768 000 808 au 0782 777 775 au fuatilia mitandao yao ya kijamii Facebook, Twitter, Instagram na YouTube @kiutanzania. Njoo upate elimu bora kwa manufaa ya taifa letu. Wote mnakaribishwa.
Naam, mara baada ya ujumbe huo mzuri, huu ni msimu wa udahili kwa vyuo vya elimu ya juu hapa nchini. Na katika kuyazungumza hayo na mengine mengi, nina bahati ya kuwa na Profesa Jamidu Katima. Yeye ni makamu mkuu wa chuo kutoka Chuo Kikuu cha Kimataifa cha Kampala kilichopo hapa Tanzania, eneo la Gongo la Mboto pale jijini Dar es Salaam. Na Profesa, karibu sana.
Asante sana.
Na pengine tuanzie hapo. Huu ni msimu wa udahili. Kwa nini mwanafunzi aje KIU na asiende kwenye chuo kingine chochote?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwanza ningependa kuwasalimu Watanzania habari za asubuhi, na nashukuru sana TBC kwa kutukaribisha kuja kuweza kuzungumza nanyi na kuzungumza na Watanzania kupitia kwenu. Nitakuwa mwamba ngoma. Mwamba ngoma kwa kawaida huwa anavutia kwake.
Anavutia kwake.
Kwa hiyo hili nitakalozungumza si tofauti na mwamba ngoma. Ili mwanafunzi aweze kujifunza, kunapaswa kuwa na vitu vingi tu vya kuangalia na vya kumsaidia aweze kujifunza. Kwanza, mazingira ya kufanyia kazi, ya kujifunzia yanapaswa kuwa ni mazuri. Kwa hiyo katika hili tumejitahidi kwamba mandhari ya chuo, maabara, madarasa ya kutosha, hivi vyote viko vizuri. Lakini vile vile walimu wa kufundisha nao tunao walimu wa kutosha na wenye uzoefu, na wengine ni wabobezi katika sehemu mbalimbali wa kutoka hapa ndani na kutoka nje ya Tanzania. Tunao nyenzo za kufundishia, vifaa vya kompyuta, vya mitandao, vile vile, lakini tunajenga hospitali yenye uwezo wa kulaza wanafunzi au kulaza wagonjwa zaidi ya 800 kwa wakati mmoja. Na hiyo tunategemea itakapokamilika kwamba wanafunzi wetu wanaochukua shahada za utabibu watakuwa na sehemu nzuri ya kufanyia mazoezi kwa karibu. Lakini vile vile ni kuwa na uongozi ambao ni unasikiliza. Kwamba na mwanafunzi anaweza akasikilizwa kuanzia ngazi ya idara, lakini bado anaweza kusikilizwa mpaka ngazi ya utendaji mkuu wa chuo ofisini kwangu. Tuna utaratibu, kila mwanafunzi anaruhusiwa kuabudu analotaka. Kwa hiyo sisi sio taasisi ya kidini. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye anahitaji kuja kusoma kwetu anaweza kuabudu, hata kama hutaki kuabudu unaruhusiwa kuja. Lakini vile vile kujiunga na taaluma na asasi za kitaaluma za pale ndani na za nje ya chuo ili kuweza kupata uzoefu wa watu wengine.
Okay.
Kwa hiyo haya mazingira yote ukiyachanganya yanafanya mwanafunzi apate nafasi ya kujifunza, lakini wakati huo kupanua mawazo nje ya darasa.
Miongoni mwa changamoto zinazowakumba baadhi ya wanafunzi kwenye taasisi za elimu ya juu ni kuishi Nje ya maeneo ya shule, kuishi nje ya kampasi za chuo.
Yeah.
Wanafunzi wengi kwenye vyuo vingi tu vikuu hapa nchini wanakaa uswahilini. Vipi kwa KIU?
Hili ni tatizo la tuseme la kitaifa. Na hii inaturudisha pale ambapo unajiuliza, je, yai na kuku ni kipi kilianza?
Kianze.
Kuku ndo alianza kataga yai, au yai lilianza likatoa kuku. Sasa tukisubiri mpaka tuweze kupata mabweni ya kutosha wanafunzi wote, na kwa sababu hii tunafahamu kwamba wanafunzi wengi wanazidi kumaliza shule za sekondari, wanahitaji kuingia vyuoni. Kwa hiyo ni si tukisubiri kwamba tupate mabweni, watu wengi watakosa shule. Kitu ambacho sisi tunajitahidi kufanya ni kujaribu kusajili hizo hostel ambazo wanafunzi wanaishi, kuona mazingira yake yanafananaje.
Wanaishi.
Lakini wakati huo tulikuwa huko nyuma tumeanza kujenga hostel ya wanafunzi zaidi ya 3,000 ambao tuna uhakika kwamba haitamaliza tatizo lakini itapunguza. Ile ikawa imesimama baada ya kuwa tumekumbwa na hii zahma ya kufunga chuo, ya kufunga udahili. Kwa hiyo na imani kwamba kwa mwaka huu mmoja miwili tutaendelea kulitatua hili tatizo, japo halitakwisha, lakini tutapunguza makali yake.
Na umenikumbusha kitu hapa Profesa. Ni juzi tu hapa tulisikia moja mwanafunzi wako alipoteza maisha kutokana na kitu kinachohusiana na hili, kwa sababu alipokuwa akiishi ni sio ndani ya chuo, alikuwa akiishi nyumbani lakini ni nje ya chuo. Hali ya usalama ikoje
Hali ya usalama sasa hivi imeimarika kwa sababu sasa hivi tunafanya sana kazi karibu na jeshi la polisi la mkoa, la wilaya, na nafikiri ilikuwa ni tulichelewa wote, tulichelewa ndani ya chuo, lakini vile vile katika vyombo vya usalama kwamba ile sehemu, kwa sababu kuna mkusanyiko wa watu wengi, kuna mkusanyiko wa wanafunzi, na wanafunzi popote watakapokuwa wanaonekana kwamba wao ni tofauti na wengine, maana wana simu nzuri, wana sijui nini.
wa watu?
Kwa hiyo ni target au inakuwa ni sehemu ya. Kwa hiyo kitu ambacho sasa hivi tunafanya baada ya hili tatizo kutokea la mwanafunzi, tuliongea na uongozi wa wilaya na uongozi wa usalama. Sasa hizi tuko kwenye mchakato wa kujenga kituo cha polisi ya kikubwa, sio maana sasa hizi tunategemea huduma kutoka Stakishari, na Stakishari pana umbali kidogo, na lakini ukiangalia eneo lililozunguka pale hakuna sehemu hata kituo kidogo hakipo.
Polisi. Okay. Na pana umbali pale.
Sasa tulikubaliwa na mkuu wa polisi Dar es Salaam kwamba tuwe na stesheni ya polisi ambayo itakuwepo masaa 24.
Okay. Shina.
Kwa hiyo chuo tayari kimeshatenga eneo lake ambapo stesheni hiyo itajengwa ili kuimarisha.
Itajengwa.
Ila sasa hivi patrol imeongezeka, lakini vile vile kwamba kila siku kunakuwa kuna taarifa ambazo tuna hawa wanaofanya patrol napeleka kuangalia usalama.
Okay. Okay.
Kwa hiyo usalama umeimarika kwa kiasi kikubwa.
Imeimarika. Sawa sawa. Uligusia hapa katazo la Tume ya Vyuo Vikuu kwa chuo chako kutodahili. Tatizo lilikuwa ni nini? Na kwa sababu chuo kilikuwa kikifanya kazi, nini kiliwakuta mpaka mkazuiwa kudahili na sasa mnadahili tena?
Ndugu mtangazaji, mara nyingine kama tunavyoambiwa na wanasheria kwamba kutokujua sheria haikusaidii kwenye, si utetezi kabisa.
Si utetezi.
Nafikiri kulikuwa kuna tatizo la kutokujua sheria, au kama walijua walitafsiri kirahisi mno. Tulitafsiri kirahisi mno kwamba sheria inasema kwamba mtu kama anatoka nje kuja kufanya kazi Tanzania lazima awe na kibali cha kufanya Tanzania, awe na kibali cha kuishi Tanzania.
Sawa sawa.
Sasa huko nyuma watu walitafsiri kwamba anaweza kuja alafu ndo anapeleka makaratasi yake, maombi yake, uhamiaji na sehemu ya kazi kuomba vibali. Na inachukua muda wakati ule. Sasa hizi afadhali imeboreshwa kwamba kunaweza kwamba kwenye mtandao, na hiyo ilikuwa inasababishwa kwamba kwa sababu vibali vinaombwa physically, yani mtu unapeleka na wewe ambaye unaajiriwa ndio unapeleka. Kwa hiyo watu walipokuwa wanakuja, yani kupeleka physically mtu anakuwepo. Sasa bahati mbaya wakaona endelea kufanya kazi wakati wanasubiria. Kumbe hilo ni tatizo.
Lakini tatizo jingine ambalo lilijitokeza ni kwamba ili mwalimu aweze kufundisha chuo lazima awe na GPA au ufaulu wa GPA ya 3.5 kwenye digrii ya kwanza na 4.0 digrii ya pili, alafu anaweza kuwa na digrii ya uzamivu. Sasa vyuo si chetu tu vingine vilikuwa nafikiri kwamba mtu akishapata digrii ya uzamili ya 4.0 unaweza ukasahau huko nyuma alifanya nini.
Anaweza
Mwingine anakuja na shahada ya uzamivu, unaweza ukafikiri kwamba si lazima ni GPA ya lazima vikidhiwe kabla hata hujaangaliwa hiyo digrii.
vile vigezo vya kule nyuma
Kwa hiyo tukawepo na watu hao ambao wana digrii ya uzamivu lakini huko nyuma hana hizo. Na kitu ambacho kilikuwa kinaleta imani nyingine ni kwamba unakuta mtu mwingine ni mstaafu, ameweza kutoka chuo ambacho kilikuwepo, ameshakwenda mpaka amekuwa hata profesa, lakini akijiunga na wewe kuna wanaangalia tena upya kwa sababu ni ajira mpya.
mpya
Sasa ikawa bahati mbaya tukapaswa kuondoa watu wengi ambao walikuwa hawana hizo sifa. Sasa hiyo ikaleta tatizo jingine kwamba ukiwaondoa sasa ambao hawana vibali, ukaondoa watu wa GPA ambazo hazitoshi, unakuwa na tatizo la tatu kwamba huna walimu wa kutosha kufundisha hiyo kozi.
kufundisha.
Kwa hiyo unajikuta kwa hiyo hayo yote yakikusanywa unajikuta hakuna sifa za kudahili.
Unapoteza sifa.
Kwa hiyo ndio tukawa tumejikuta tuko katika hiyo hali tukafungiwa. Lakini likatokea na tatizo jingine kwamba kwa sababu Kampala hapa ilikuwa ni chuo kishiriki cha Kampala Uganda, walikuwepo wanafunzi wa digrii za uzamili na uzamivu ambao walikuwa wanakuja hapa kwa mazoezi, kwa kufanya nini, kwa kufanya research, na tukawa kwa vyuo vyote vinawatumia.
Yeah.
Kama mwanafunzi anayesoma digrii ya uzamili na uzamivu anaweza akaingia darasani kusaidia kwenye seminar, kusaidia kwenye tutorials, kusaidia kwenye maabara. Sasa bahati mbaya wakawa na kwa kuwa wanakuja na visa ya wanafunzi, wakikutwa wanafundisha, na hilo ni kosa jingine kwamba tuna wanafunzi wanafundisha. Kwa hiyo yote ukiyachanganya ndio hiyo supu ikatoka ya kutuzuia kudahili.
Mm-hmm. Sasa hali ikoje?
Kitu ambacho tumefanya katika kipindi cha mwaka mmoja hivi na miezi kadhaa, tulikuwa tunapitia zoezi gumu sana. Kwanza kuwaondoa wale watu wote ambao hawana vibali, kuambia jamani, rudini kwenu, ukipata kibali utarudi, kabla ya vibali tafadhali usije.
Njoo.
Wale wa GPA ambazo hazitoshi ya digrii ya kwanza na ya pili, tukaambia bana, hatuna jinsi, unapaswa kuondoka. Kwa hiyo tumeondoa watu wengi sana, lakini vile vile wakati huo tukaanza tena kuajiri. Tumeajiri walimu zaidi ya 80 katika kipindi cha mwaka mmoja uliopita. Kwa hiyo sasa hivi tuko vizuri, wale walimu waliopo kutoka nje wote na vibali vya kuishi na kufanya kazi, na wale ambao tunao wa Tanzania wana vigezo vya kutosha GPA ya digrii ya kwanza, digrii ya pili, ili tusirudie tena kosa ambalo lilitendeka huko nyuma.
Asante sana mtazamaji, huyu ni Profesa Jamidu Katima, makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Kimataifa cha Kampala tawi la Tanzania. Huo ndio utangulizi ambao tumefanikiwa kuzungumza kwa uchache tu kama ambavyo tumefanikiwa. Hapa tunayoyajadili ni elimu ya juu kutoka katika taasisi za elimu ya juu, na ninaye hapa makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Kimataifa cha Kampala tawi la hapa Tanzania, Profesa Jamidu Katima, tukiangazia yale ambayo chuo hicho yanakitekeleza katika kufanikisha elimu ya juu. Profesa Katima, ni lipi ambalo mwanafunzi anayetoka kwenu anaweza akawa ni mshindani mzuri kuliko wanafunzi wa vyuo vingine, hasa kwa dhana ya kujiajiri kuliko kuajiriwa? Maana utasikia vijana wengi akitoka chuo kikuu analalamika hakuna ajira, hakuna ajira. Mnamwandaje mwanafunzi wenu?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kama vyuo vingi vingi vinajitahidi sana kwamba wanatoa elimu ya ujasiriamali, lakini nafikiri tunapaswa kwenda zaidi ya kutoa elimu ya ujasiriamali.
Yes,
Maana Maana kujifunza ujasiriamali haifanyi mtu awe mjasiriamali, ila kumfundisha mwanafunzi kuona fursa ya kujiajiri katika kila anachokifanya, sio somo tu la ujasiriamali, ndio kitu cha msingi ambacho tunapaswa kufanya na ambacho sisi tunafanya, kwamba katika taaluma za kwetu nyingi kama unavyoona, kwa mfano za udaktari, za ufamasia, za hizi za kompyuta, sayansi ya kompyuta, ni vitu ambavyo vinahitaji uzoefu wa mikono, lakini vile vile na kumuonyesha mwanafunzi kwamba anaweza akatumia mikono yake kujiajiri.
Mm. Mm. Mm.
Na pamoja ya somo la kujiajiri ni pana sana, kwa sababu unahitaji vitu vingine zaidi ya elimu unayopata ili uweze kujiajiri.
Mm. Okay.
Kwa mfano katika nchi za wenzetu zilizoendelea kunakuwa na usaidizi wa taasisi za kifedha za kuwasaidia wanaoanza kujiajiri.
Mm.
Lakini hapa kwetu ni tofauti. Leo hii ukitaka kuanzisha biashara yako ya leo kujiajiri, tayari TRA wanakuletea receipt ya kulipa hata kabla hujaanza kufanya kazi.
Makadirio.
Kwa hiyo tunajaribu kuwapa huo uwezo, na bahati nzuri kuna wanafunzi ambao wamefanikiwa kufanya hivyo. Kwa mfano kuna mwanafunzi ambaye amemaliza tu mwaka jana na sasa hivi ana famasi yake inafanya kazi. Kwa hiyo hiyo ipo, lakini bado tunahitaji kufanya zaidi. Kwa hiyo licha ya katika, kama nilivyosema kwamba huko hii program hii kichuo kilikuwa ni kichuo kishiriki cha Kampala ya Uganda, na hapa napenda tu niwafahamishe Tanzania, maana nasikia unasema tawi la Tanzania.
Aha.
Hili silo tawi la Tanzania.
Aha.
Sasa hivi ni chuo kikuu cha kimataifa cha Kampala ndani nchini Tanzania, sio tawi la Tanzania.
Cha Kampala. Aha. Sio tawi tena kutoka.
Sio tawi. Kwa hiyo ni chuo kinajitegemea. Kwa hiyo sasa hizi tuko kwenye mchakato mkubwa wa kupitia tena nani zetu, mitaala yetu, kuhakikisha kwamba kwanza tunaangalia masuala kama hayo ya kujiajiri, lakini vile vile kuyaleta katika mazingira ambayo sio tena ya kutegemea chuo mama wakati ule, ila chuo kinachojitegemea cha Tanzania.
Okay. Mm. Jitegemea. Na miongoni mwa baadhi ya malalamiko ya miaka ya nyuma kwenye taasisi nyingi za elimu ya juu ilikuwa ni wanafunzi kufanya mafunzo kwa vitendo kwa muda wa kutosha. Na nadharia ni zaidi kuliko vitendo. Kampala, mko kwenye nafasi gani kuhakikisha mwanafunzi anahitaji mafunzo ya vitendo anayapata?
Nafikiri hili ni tatizo la kimuundo, kwa sababu ni lazima kwanza mwanafunzi apate kiwango cha kutosha cha nadharia kabla hajawa kwenye vitendo.
Mm-hmm. Kwenye vitendo.
Sasa vyuo vingi tunakuwa kwenye tatizo la ni kiasi gani utatoa vitendo kuliko nadharia, kwa sababu kama nadharia hajaipata vizuri, vitendo inakuwa kazi. Lakini vile vile mwanafunzi hujui unamtayarisha kwa soko lipi. Maana wewe mimi naweza kuwa nakufundisha wewe na kufundisha sayansi ya kompyuta, lakini sayansi ya kompyuta unaweza kwenda kufanya kazi kiwanda cha kutengeneza bia, unaweza kwenda kufanya kazi kiwanda cha, unaweza kuendesha uwanja wa ndege, unaweza.
Sawa sawa. Mm.
Sasa nakupa uzoefu upi? Kwa hiyo unajikuta kwamba ni bahati mbaya sana sisi system tunayotumia Tanzania ni tofauti na sehemu nyingine.
Mm-hmm.
Mfano sehemu nyingine huko ulimwenguni, mwanafunzi anapotoka shule inakuwa kama wanavyofanya madaktari.
Mm.
Madaktari wanamaliza wanaingia intern. Mwanafunzi hatoki darasani akaenda kumtibu mgonjwa, anatoka anaingia kwenye intern ili aweze kupata uzoefu wa kufundisha.
Uzoefu.
Sasa hiyo ni taaluma zote, kwamba intern unakuta mwanafunzi anapomaliza anaingia. Kwa hiyo viwanda vinapoajiri vinakuwa na programu nzima ya kumtoa mwanafunzi huyu aliotoa chuo na nadharia nzuri, kumfanya aweze kufanya kazi ya vitendo. Sisi hapa hatuna. Sisi ni kwamba ukiajiriwa leo unapaswa kuanza siku hiyo hiyo kufanya kazi.
Kufanya kazi.
Sasa hilo ndio inakuwa changamoto. Kwa hiyo lakini tunajitahidi, ndio maana nimesema kwamba tukimaliza hiyo hospitali ya kufundishia itatoa muda mwingi zaidi wa wanafunzi wetu, hasa kwenye upande wa Wanaojifunza taaluma za afya kupata muda mwingi sana wa kufanya mazoezi. Lakini vinginevyo bado tutaendelea kuwa na tatizo kwamba ni muda mfupi ambao mwanafunzi anapaswa kukaa kwenye mafunzo ya vitendo kuliko ule anaokaa darasani, kwa sababu lazima awe na kiwango cha kutosha cha nadharia ili aweze kuwa mtendaji mzuri.
Lini mnataraji kukamilisha hospitali hiyo?
Hii hospitali ilikuwa imesimama kwa sababu ya haya matatizo tulizungumza, kwa sababu kama huna wanafunzi lazima uangalie kwamba pesa yako unaiwekeza wapi.
Yeah.
Kwa hiyo hatukutaka kurudi tena kwenye changamoto ya kwamba sasa hatuwezi kufungua kwa sababu hatuna walimu, maana wametukimbia kwa sababu hatukuweza kulipa mishahara. Kwa hiyo tumepaswa kuendelea kumaintain walimu na pamoja wengine walikuwa hawafundishi ili tuendelee kuwa nao. Sasa hivi kama tukiruhusiwa kudahili wanafunzi wa afya mwaka huu, hili jengo kabla ya kumaliza, kabla ya mwaka kesho litakuwa limekamilika, kwa sababu sasa hizi limekamilika kwa asilimia zaidi ya 80.
Limekamilika. Asante. Muda wetu unatupa mkono Profesa, basi mwalike kijana ambaye huu ndo msimu wa udahili ili aje Kampala International University in Tanzania kuja kupata elimu yake iliyo bora.
Asante sana ndugu mtangazaji. Nirudie tena nilivyoanza kwamba kutenda kosa si kosa, ila kurudia kosa ndio inakuwa kosa kubwa zaidi. Lakini vile vile ni kuwaeleza Watanzania kwamba yalopita si ndwele. Sasa hivi tunapaswa kuganga yaliyopo na yajayo. Sasa hivi tumejipanga, tumeajiri walimu wa kutosha, tumeboresha miundo yetu ya uendeshaji. Kama tulivyosema huko nyuma, tulipunguza vitivo tulivyokuwa navyo. Tulikuwa na vitivo zaidi ya 7, sasa hizi tuna vitatu ili kuboresha ule usimamizi wa shughuli za kitaaluma. Tumepunguza idara za tulizokuwa nazo karibu 21, tukapunguza zikabaki 10 ili kuongeza uimara wa kusimamia. Kwa hiyo tunaomba wazazi, wanafunzi watuamini kwamba tumerudi kwa nguvu mpya na kwa ari mpya. Kwa hiyo tunataka watuamini kwamba tunaweza kutoa elimu iliyo bora ili kuweza kuwafanya waweze kupata ndoto zao.
Asante sana mtazamaji, ndivyo ambavyo unahitimisha mazungumzo yangu na Profesa Jamidu Katima, makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Kimataifa Kampala kilicho hapa Tanzania. Na kabla ya kurejesha kwa Flora Mwano kukusomea magazeti, pata ujumbe huu kutoka studio.
Je, wewe ni mhitimu wa kidato cha 4 au cha 6 au ulishasoma ngazi ya cheti au diploma kwenye chuo kinachotambulika na NACTE?
Asante sana. Asante.
Chuo Kikuu cha Kimataifa cha Kampala nchini Tanzania, KIUT, kilichosajiliwa na kutambulika na NACTE, TCU na bodi za kitaaluma, tunakukaribisha kwenye nafasi za masomo kwa muhula wa Oktoba 2019 mpaka 2020 katika ngazi ya cheti, diploma na degree kwa kozi za biashara, sheria, ualimu, information technology, sayansi ya jamii na human resource management.
Ngoja nijitahidi.
Chuo kina mazingira mazuri na rafiki kwa mwanafunzi kujisomea. Ada zetu ni nafuu na unaweza kulipa kwa awamu. Tutembelee kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Twitter, Instagram na YouTube @KIUtanzania au kwenye tovuti yetu ya www.kiut.ac.tz au kwa simu namba 0768 000 808 au 0782 77 77 75 au fika chuoni Gongo la Mboto, Dar es Salaam kwa maelezo zaidi. Njoo upate elimu bora kwa manufaa ya taifa letu. Wote mnakaribishwa. Kampala University, exploring the hate.